I'm actually tempted to say that Governor Obado is innocent, but I know you guys are going to make a lot of noises, but skiza tu video to the end, yeah? Number one, Governor Obado is a Luo. And not just a Luo, ni ule mjaluo wa sina kuru kukulubanga. You know that thing from Migori Governor. Yeah, is that like old Luo? And with Luos, nah, killing a kid, well, killing Sharon would make sense, but Sharon who is carrying his child, nah. I honestly don't think a typical Luo will do that. I am a Luo and no, I understand what I'm trying to say. I don't think a typical Luo would actually consent the killing of his child. And you never know, maybe mtoto angekuwa mtoto kijana, and you know how Luos value sons, like mtoto kijana hata kama ni wa nje, nah, that's out. Number two, Sharon was raped according to the court finding. She was sodomized or something, not sodomized. I don't know if it's sodomized ama nini sijui, but she was raped. You understand? That is gender-based violence or stuff, and of course alikuwa raped, akastabiwa, akatupwa. I don't know. Do you think a governor would send his bodyguard or anyone to rape his side chick? Like seriously? No, I think because the lady had already started, alikuwa ameanza kuongea hapa na pale, kutoa sauti. So I think the governor was like, hey, tafuta huyu dem, mnyamazishe. Hey, mpeleke mahali kwa kona, mwambie oya, ukiendelea hivi itakuwa mbaya. Ile tu kumshtua, tu kumtease, tu anasema we, itabidi umetulia. We'll provide what you want, but please make sure you share it. Because don't tell me Governor Obado ange afford pesa. Don't tell me you wouldn't afford like cash to just keep this lady, you understand? So it's like, we tulia, utapangwa, otherwise kitakuwa mbaya. And then how they took it differently. The bodyguards and the rest, the people who went there, I don't know how many bodyguards, I mean, the people who went took it differently and maybe they ended up raping her. So I don't think the governor would send a bodyguard or anyone to go and rape his girlfriend. That is also out. You understand? Number three, the stab wounds, you never know. I mean, ladies can be ladies, girls can be girls. Me, I've had a girlfriend where tunakosana kwa nyumba, anashika kisu, anaangalisha kwa tumbo. So maybe it was that. I mean, alikuwa na harass, anakuwa harass, anasema yenyewe mniachilie ama nijidunge kisu. And that's how she ended up stabbing herself. I don't know. I'm just trying alleging. Because even if the governor wanted to kill the lady, the governor has much powers and connection. He would have done it in a better way. Umeelewa? There's a better way. Angempeleka klabu mahali amwekee sumu ama nini. Angetumia mademu wenzake kumuua bana. Not men ati nini ati kwenda kwa magari kuchukuliwa kupelekwa. I mean, the governor is well connected, has the intelligence and everything. Angemuua hata kwa hostel. The governor would have, I mean, the governor had all other alternatives of killing her, not just ati kumstab na kumtupa kwa barabara. I mean, in fact, hata angefaa kumuua hata angeongea naye one week. Angeenda silent one week, they don't talk so that kusikuwe na any link of them communicating yenye DCI wanaweza tumia kutrack. Because I want to believe a governor is someone who consumes raw intelligence. He knows, and that's why I even believe after ameuliwa, he came out with his family and was like, yo, we really need to get the people who killed her into to books and everything, you know? So I know the evidences will be there. Wakisema, oh, enda huko, enda ukutane na Sharon, mkubwa tushampata, tuko na yeye. There are those communications. But maybe the motive was not ukishampata muue, because I know there is no evidence that is stating that. No. Ilikuwa me, I believe ilikuwa tu ile yeye mshtue kidogo, wewe mwambie atulie, mwambie aache ufala. Akiendelea hivi itakuwa mbaya. The warning, and then the warning went south. I don't know. Tell me what you think about it, because again, I mean, what about it? Luo men, kwani ni makosa gani kukuwa na bibi wa pili ama kupata mtoto nje? It's not like a crime per se, like a big crime hivyo sana sana ati you have to kill someone. Even the wife could have understood. You understand? Yeah. Na si pia tuoe mabibi wanakaa vizuri kidogo. Juu sasa ule bibi bado nilimuona kwa ka video pale. Hii, na wewe unajua watu wapi unaweza gongana nje juu sasa. Hey bana. Anyway, tell me what you think about it on the comment section. Bye.
Kwa hii kesi ya Sharon Obado, oh, Sharon Otieno, side chick wa Obado, nani aliweza kuadvertise, ni kuadvertise ama ni kuannounce kifo chake Sharon? It was boyfriend wake ama mubaba wake Obado. This guy was not even shaken. He was very strong. Koti imeconfirm ako guilty. Guilty of what? Kumaliza huyu msichana. Na alikuwa very courageous time ana announce kifo na kutuma condolences to the family. He was not even shaken. Na mumesikia bado alilipa wanaume wafanyie huyu msichana madhambi. Why?
Hii ni real proof that these men wenye wanatumia wasichana wadogo, they don't even love you, they don't even like you, they don't even care about your life. Wako tu hapo kwa kasusu au kasusu, wapigapige left, left, right, center. Wakisikia tu mtoto ameingia, they will be back to their family like never before. Na nyinyi watu mko tu kuna shangaa tu kwa social media blaming bibi ya Obado, blaming oh sijui. People should blame wasichana. Wasichana mnafaa mblamiwe, wasichana mnafaa muambiwe ukweli, ukweli penye kwa akili zenu to avoid these cases in future. As a girl, your mother is trying so hard usome. Sharon alikuwa mwanafunzi, university student. Your parents are trying so hard for you usome. But we unaona mabwana za wenyewe, mababu za wenyewe ni better option than we kusoma upate kazi yako. And another thing, family members are the worst enemies we have in this life. Sharon Otieno, familia yake ni wazuri, but ndio walimupush aende afariki. Wakati this is the family walijua ana date ama analalalala na bwana ya mtu ambaye ni governor during that time. Wakati familia yake ilijua kwamba Sharon ana sleep around with this old man, walifanya nini? Instead of kuadvise msichana wao, "Oh, please just stop, this man is married." Msiangalie status ya huyu mtu ni governor. Msiangalie status when you want to save your child's life, no. Wao waliangalia status yake, huyu ni governor, anaweza toboka pesa vizuri, anaweza tujengea nyumba mzuri and all that. Wakakaa chini wakademand whatever from your in-laws. We want this and this. Instead of wakalishe msichana wao chini, wamuonye, wampee mawaidha ambayo itaokoa na itasaidia maisha yake. Waliona sasa Sharon ni kama her way of them making money. Imagine mimi, I'm imagining mimi nasikia msichana wangu ana date bwana ya mtu and nasimama na msichana wangu tuanze kuextract money from that someone's husband. How is that helping? How is that even good? So wasichana ndo wanafaa kublamiwa na whoever is raising them. If wewe unalea msichana wako, it's your time now to put morals in your daughter's life. Yeah. Hizi cases zimekuwa mingi sana. Na mimi niliwaambia kitu isiwadanganya ati hiyo bado ataenda jela atafungwa maisha, no. We will see him outside and we will do nothing, nothing. Tutamwona tu akitembea. Kifungo ni ya masikini hii nje. Hatutafanya anything. Na hata akifungwa Sharon arudi hai. Sharon na mtoto wake wa miezi 7 hawarudi hai, washaenda. Hata bado akizikwa, hata bado akifungwa. So kwa nini tu tusifunze wasichana good morals? Simple. Stay away from married men. Stay away from what you did not work for. Tosheka na kile uko nacho. If you need something, work for it. Hizo ni vitu simple zinasaidia wasichana. They might seem simple, but very, very heavy to follow. But so long as tunaendelea tu kulaumu mabibi za watu, ati huyo bibi yao bado ni yeye, au sijui bado, these girls will keep following these men, na the same thing will keep repeating itself. Tamaa, kutotaka kuchoka, kufikiria that miguu zako kupanua vizuri inaweza kupea whatever you want. Basi si mwende tu mfanye kazi kwa huko kwa mashabiki wa kipekee, which is better than what? Than kuenda kulala na mwanaume wa mtu. You can imagine someone amekuwa akijenga marriage yake for more than 20 years. We mtoto umezaliwa juzi, you are going there to destroy that marriage. What makes you think that that person will spare your life? Hata huyo mtu akispare your life, your ancestors will not. God will not. So wasichana, make good choices to avoid regrets ama kuavoid kuletea familia yako mashida. Afford what you cannot afford. Ishi according to your limits. Ishi according to mfuko wako ama what your parents can afford. Your parents cannot afford car. Wacha kuingiaingia magari za wanaume ukipelekangwa out. Cancel. Ingia Uber yenye utalipa ama ingia matatu yenye utalipa.
But hii story ya "I'm coming to pick you", siku moja watakupick wakupeleke kwa msitu wakumalize. Pwa. Yeah. Kweni tukuwe serious wasichana, wasichana. Mi nitazidi kuita wasichana, mimi sitaita Obado. Obado ni mzee ako na kwake. Na kama ule msichana angekuwa na dignity ya kusema no to married men, hatungekuwa hapa leo. So wasichana,